FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, na ukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, ambao utakwenda kupata mambo kadha wa kadha na matukio yaliyotokea katika eneo tofauti za DRC. Nitakuomba uweze kunitegea sikio na kunipa muda wako mwanzo hadi mwisho, nasema karibu. Tuanzie na huko Baraka ambako raia wa mji wa Baraka wameendesha siku bila kazi kupitia mwito wa mashirika ya kiraia eneo hilo, ambayo yameomba serikali kuu ya Kinshasa kumuondoa mara moja Jemedari Olivier Gasita katika mji wa Uvira, huku meya kwa muda wa mji wa Baraka akiahidi raia kuwa serikali itajibu kwa ombi lao. Mengi zaidi nampisha mwenzangu Bukuru Tantina Aldama.
Shughuli mbalimbali hazikuweza kufanyika katika mji wa Baraka, hivyo ni kutokana na siku bila kazi iliyoitishwa na mashirika ya kiraia mjini humo. Katika mazungumzo na redio yako, Bwana Lusambia Wanumbe, mwenyekiti wa shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo, ameanza kwanza kushukuru raia wote walioitikia mwito huu, huku upande mwingine akiwataka kufanya kazi zao kuanzia kesho tariki 5 Agosti mwaka huu 2025.
Acha kwanza nishukuru raia wetu. Tunashukuru raia wetu sana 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 kwa kuitika mwito. Unajua hii vita sio vita ya mtu mmoja, ni vita kwanza ya raia. Usalama ni kazi ya kila mtu na kila mtu lazima ajumuike kwa kulinda usalama. Na kama vile tulivyofanya mwito jana, tumerizika sisi kama shirika la raia, tumerizika kwa jinsi raia ilionyesha jazba na hamu na kutaka amani na usalama. Sisi tumerizika kwa maana tumeahidi ya kuwa baada ya mazungumzo kao na wazalendo, kwa wazalendo tutarudi kwao. Ujumbe wetu kwa leo ni hivi: kulingana na hali halisi, cha kwanza watu wajue ya kuwa lit inaendelea, tusiangushe mikono, Wafransa sasa tushibrese les bras. Lit inaendelea mpaka hapo tutapata gain de cause, mpaka hapo huyo General Gasita atagombolewa. Hicho ni cha kwanza. Lakini kwa kuona hali ya kimaisha pia tunaruhusu wa raia kwa siku ya kesho, siku ya posho, siku ya inga waendelee kufanya kazi yao. Vyovyote vile vitakavyokuwa, tutarudi tena kwa raia siku ya posho kuwawapa mwelekeo nini tufanye mpaka hapo General Gasita atakapogombolewa.
Upande wake Bwana Kakozi Chakubuta Jojongonda, mwenyekiti wa shirika la raia Sosiko RDC, amesema kuwa lazima jibu lipatikane, huku akishukuru tabaka mbalimbali za raia.
Tunashukuru kwanza ambapo watu wamejitahidi kwa kuaccompagner hii journée ville morte, notamment mu domaine ya transport. Tunaona bamotare bote, association ya bamotare, association ya watu ya makinga au tunaita association de taxi velo. Tunashukuru sana watu wa magari ATPVD, pia watu wa squat, watu wa maboti ambapo walikuwa mwa ile tunaita ni synergie ya batransporteur. Au-delà ya pale tunatosha shukurani zetu za dhati kwa feke wakomersa wote wa vile yetu ya Baraka pamoja na wa échangeurs bote na jeunesse, pia kundi za wamama ambapo zilisikiliza na kusema kwamba ni sisi ambapo tuliambia mashirika za kiraia ziingie na zifanye journée ville morte, na ni sisi ambapo tumepashwa kuwashukuru kwa lote ambapo wametenda na kwa kutuaccompagner na kuambia kwamba lutte iko continuelle mpaka pale kwenye tutapata gain de cause. Tuendelee kuwa kimoja hadi wakati cause yetu itakuwa répondue par l'État congolais au gouvernement central. Ni hapo ambapo tutaondoka katika mwenendo tunao, lakini sasa hivi ni kusema kwamba kila mtu ajue kwamba nguvu zako na nguvu zangu zinapasha kuchangia, ila mpaka General Olivier Gasita atoke katika jiji la Uvira na Baraka, haende ingine nafasi, kwa sababu ni Mkongomani, hatuwezi kumkataa, lakini ni kwamba hatutaki traître wala hatutaki mtu ambapo yuko na hali yenye ya kukua na kimbia vita na kuuzisha masilaha kwa adui na kuwisha wanajeshi, ila hatutaki. Ndio maana tunasema raia tuko pamoja na tuendelee.
Hata hivyo, Bwana Placide Nyoka, mwenyekiti makamu wa shirika jipya la raia mjini Baraka, amesema kuwa ameshukuru kwa kuwa hakuna maafa yoyote yaliyojitokeza.
Raia alitekeleza wito wenye tuliwaita na wenyewe ndio wenye walitutuma. Tumefurahi, activité ilipita mzuri, raia alinyenyekea kwa wito wetu.
Na labda kwa upande wenu hakuna madega yote ambayo yalijitokeza kati ya raia na wazalendo na watu wengine?
Tunaamini hakuna dégâts hata moya, juu ngilikuwa dégâts tungilijua mapema na tungilijua gisi ya kuvitembelea. Na mpaka saa hii lutte yetu ikingaliki continuelle jusqu'à ce que tusikie ule général Olivier Gasita anatoka.
Mwishowe, meya makamu na meya kwa muda wa mji wa Baraka ameomba raia kuwa na matumaini na serikali na swala lao litapata muhafaka hivi karibuni.
Leo siku ya ine, tariki 4 za mwezi wa 9 mwaka wa 2025, ninakuja kwenu kwa furaha kubwa. Ni hiyo tumezoea kutumika nanyi, nanyi mnazoea hivyo kuja kwangu kuniambia mahabari. Tuna haja na huba ya kupata amani haraka. Tuna imani ya kwamba serikali itajibu. Na waomba raia iweni kimya, iweni na confiance, uaminifu ya kwamba kazi ambayo inafanyika ni kazi nzuri kwa raia, sio kazi mbaya. Na kazi ambayo inafanyika haihitaji nyinyi raia mwanze kuchemka chemka au muona wasiwasi kubwa au muona woga kubwa. Ingekuwa kuna mambo ya woga kubwa tungewaambia. Ningekuja kwenu ningewaambia, lakini nawaambia kama mkae chanjo, iweni kimya, muangalie macho kwa sisi viongozi wenu. Hali ambayo inapiganishwa ni kwa manufaa na kwa faida ya usalama na amani ya province yetu ya Sud Kivu pia na Kongo mzima.
Na kwingineko ni kwamba ukosefu wa uhusiano, sera za mashirika kutetea haki za watoto, lugha ya kigeni na malipo mabovu kwa walimu ni mojawapo ya sababu yenye kupelekea hadhi ya elimu kushuka katika nchi ya DRC. Ndivyo amesema Bwana Mchibwa Ichukwe Miquissone alipozungumza na TV yako. Mchibwa Ichukwe Miquissone, mkuu kiongozi wa shirika la Goran des Jeunes Intellectuels de Fizi, ameanza kwanza kusema kuwa ukosefu wa uhusiano kati ya wazazi na wanafunzi na walimu unazofisha elimu.
Katika sekta ya elimu kunatakiwa kuwe collaboration kwa watu tatu: mwanafunzi mwenyewe, mzazi wa mwanafunzi na mwalimu au walimu. Sasa ni katika hao watu tatu ndio kunakuwa madhaifu, kila mtu yuko na madhaifu yake. Nianze na wazazi. Sisi wakati tulisoma, wazazi walikuwa wakifuatilia mwenendo wa mwanafunzi, wa mtoto wake. Mtoto anatoka shuleni, anauliza ulifunzwa nini? Mtoto anachelewa, mzazi anaenda fika shuleni, anajua kwa nini mtoto hakufika shule. Kama mtoto alifukuzwa, mzazi anajua mtoto alifukuzwa shule kwa sababu gani. Na hata kama hajaona kibaya kwa mtoto, mzazi alikuwa anajitoa, anaenda fika shuleni kwa mtoto ili ajue mtoto wake anaendelea namna gani. Hiyo ilikuwa ikisaidia wakati mzazi anafika, mwalimu mkuu au mwalimu muhusika wa darasa au mwalimu mhusika wa ile elimu kwa wale wenye wako kwenye shule za sekondari ataelezea mzazi madhaifu ya mtoto. Kisha kumweleza madhaifu, atamuonyesha nini mzazi anatakiwa afanye, nini mtoto anatakiwa afanye na nini mwalimu anatakiwa afanye. Kwa pamoja wakiambatana wote watatu, mambo yanaongoka.
Mkurugenzi huyo wa vijana wasomi tarafani Fizi ameongeza na kuendelea kulaumu serikali na wafadhili wa elimu kuendesha wanafunzi kwa kisingizio cha haki.
Kwa ngambo ya serikali, ngambo ya uongozi wa elimu pia kumekuwa kuchangia kuharibisha elimu. Kwa sababu gani? Wa partenaire educatif wale ambao wanadhamini masomo, niseme UNICEF, wanasema biko ami d'enfant. Yaani akiwa ami d'enfant, ule mtoto asiguswe, mtoto asipigwe, mtoto asiamakiwe, mtoto aje nyuma shuleni na haruhusiwi kuingia shuleni. Serikali yetu kwa sababu imeshindwa na jukumu zake kama serikali za kulea walimu kama inavyostahili, na kwa kuona wale wadhamini wanakuja kumsaidia kukiri mahitaji yake, kukiri jukumu lake kwa walimu, anakubali ile hali ya kusema kama vile ndo ule mdhamini anasema mtoto asiguswe, mtoto akikuya nyuma mumwache tu aingie, mtoto anachelewa hata akuleta sababu za msingi msimsumbue. Hiyo hali inachangia kwa kiasi kikubwa nayo kuharibisha nidhamu ya wanafunzi. Mtoto anaanza kujua hii ni haki yangu.
Yule shirika inashindwa kumwambia ndiyo hiyo ni haki, lakini una jukumu ile ambao wanaita devoir, paske haki inaendana na jukumu.
Na kwingineko ni kwamba ni vyema serikali kuu ya Kinshasa kufikiria kwa uharaka kujibu malalamiko ya walimu wa jimbo la kielimu la Kivu Kusini ya pili kabla ya kuendesha mgomo wa kutokufundisha watoto, kwani inaweza kuwa na vinyume vingi kwa watoto. Ndivyo amesema hayo leader wa eneo la Fizi Baraka Bungu Kema Saselebo. Walimu wa eneo la jimbo la kielimu la Kivu Kusini ya pili watishia kuendesha mgomo wa kutokufundisha watoto pale serikali ikikosa kuwajibu kwa yale waliozungumza. Kwa swala hilo, leader wa eneo hili Bungu Kimasase Lebon ameonyesha kuwa ni vyema serikali kufikiria kwa uwepesi malalamiko ya raia.
Kama vile watoto ya nchi, kwa sababu hakuna tofauti wa Kinshasa na hapa mu territoire ya Fizi, territoire ya Uvira, ni nchi moja yetu, Republique Democratique du Congo. Tunaomba gouvernement iangalie gisi tafanya wepesi kwa kuridhisha walimu précisément eneo yenye inashikwa na watoto wa nchi wazalendo. Walimu wanajiandaa kwa kufanya tena mgomo na ni wakati wa kufungula masomo, na ile haitapendezesha. Tunaona kama elimu ya watoto itakuwa iko limité kwa sababu walimu hawaridhishwi na mshahara yenye inatakiwa wapewe, kwa sababu government ilikuwa iliwaahidi itawaongezea ile kidogo, lakini inaonekana labda haijafanyika. Basi kwa ile tunaomba government iangalie namna gani itarekebisha kwa kuongezea walimu mshahara ili watoto yetu future generation endelee na kupata education mzuri yenye taleta changamoto na kusaidia nchi maisha ya kesho, kwa sababu bila education hatutarizika. Ile itatusababishia watoto kuishi bila kufanyikisha elimu nzuri, kwa sababu mugomo inamaanisha kuko kitu kenye akiridhishi mtu. Mtu akigoma, maana yake ulimwaidia utampatia hiki na ukumpatia kile, inamaanisha iko na droit ya kugoma. Basi kwa ile tunaomba gouvernement iangalie namna gani itaongezea walimu ile kidogo yenye waliwaidia kati ya mshahara yao, wafanye kazi vizuri, kwa sababu ni madhara. Tutaendelea na kuishi kama gisi watoto tena mu 1997 98 walishome kusoma. Parmi ba jeunes ya mingi leo elimu ni ndogo, kwa sababu ile vita ilisababisha wasisome vizuri. Na leo hivi tunaomba gouvernement ifanye wepesi, ipatie walimu mshahara yenye nastahili, wafundishe watoto na elimu iwe nzuri kesho kesho yake, bila madhara yoyote ya kutokuwa na maisha yenye haina elimu. Hatutafurahia kuona watoto barabarani kila mara. Ukiangalia mtoto kwa miaka 10, miaka 15 iko kubarabara, wengine wanasoma. Basi kwa ile serikali angalie tafanya wepesi, walimu wapate ile mshahara kwa kuéviter chômage ya watoto kielimu kesho kesho yake. Na tunaomba territoire ya Fizi, Uvira na Kongo nzima tuungane kwa mikono kwa kusapoti gouvernement iangalie namna gani itafanyikisha kuongezea walimu mshahara, watoto wasome, na vya maandamano walimu kufunga eti hawatafundisha bisikuwe, ile itatusaidia sana.
Mpenzi mtazamaji wa Fizi News 24, bila shaka hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili, na kushukuru ambao ulitegea sikio mwanzo hadi mwisho taarifa ya habari. Bila shaka hii ni Fizi News 24 na kujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bye bye.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.